Viongozi wa mtaa pamoja na maafisa wa usalama katika eneo la Kadzandani, gatuzi dogo la Nyali, kaunti ya Mombasa, walikongamana ili kuwaleta pamoja vijana ambao walikuamuliwa kutoka kwenye maswala ya uhalifu katika eneo hilo, wakiongozwa na Mwanajuma Suleiman ambaye ni mwenyekiti wa amani eneo hilo. Alisema kuwa kupitia mazungumzo aliweza kuwanusuru zaidi ya vijana 30 ambao walikuwa wakijihusisha na uhalifu.
Chief, ile ya Rastafarian, ile ya Wajackoyah.
Function ya leo ni peace and security meeting na inahusu reformed youth ambao waliacha uhalifu kupitia mazungumzo na wao kwa mambo ya amani hapa Nyali.
Usalama inaanza na wewe. Usidandie tu bodaboda kwa sababu umeona ni mpya. Jamani, mzee Mkala yuko wapi?
Uhalifu haulipi na wenyewe wamepitia mambo mengi, na hiyo kupitia kwetu ndio wamereform na wameacha mapanga, wana shughuli zao, na tukairegister hiyo group inaitwa Birds of Paradise, tukapatia mradi wa car wash na pia wanafanya kazi katika shughuli za ujenzi ya shule mpya ambayo inajengwa na mbunge wetu wa Nyali.
Dakika moja mzee, usalimie watu na utuambie yale ambao uko nayo kwa ajili ya wenzetu. Siku hizi sikuoni mzee Mkala, ulihama Bulo wapi? Karibu.
Alitaja kuwa alijitolea kufungua miradi midogo midogo kwa vijana hao ili kuwawezesha kujitegemea kimaisha.
Ambao ametusaidia sana katika waliokuja, Mama Shamsa. Mama Shamsa amekuwa katika mstari wa mbele sana kutusaidia. Ametupatia car wash. Na kama mfano wewe unajua kupika chapati, anakupatia vitu vya kupika chapati hivyo. Na pia baadaye ile biashara yako baada ya miezi 6 anakuja na kuuliza umeweka faida ngapi na ngapi. Alafu anakupatia certificate na pesa kama 30,000 ama 40,000, inabidi bado anakuzidi kuongezea. Kwa hivyo yule mama Mungu ambariki sana.
Tulikuwa wahalifu sana, tukapatana na mama Mwanajuma akatushika mkono, tuko naye pamoja mpaka sasa hii.
Ambapo leo hii amekuja na mpango wa walemavu wote Kenya lazima wasajiliwe.
Mama yetu akatutafuta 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 mpaka akatupata, akatuweka ndani.
Mjua mlemavu yuko mahali gani, alafu mzee wa mtaa, alafu wazee wa nyumba kumi. So kwa sababu ya muda, ninaomba tu kwa muda mfupi ya kwamba tujaribu kuambiana, tukumbushane, hasa wazazi kule vijijini, tusiweke watoto ambao wana ulemavu, ama ukimwona mtoto ambaye humwelewelewi, usimwadhibu, mpeleke hospitali au assess atasaidiwa.
Tukakaa jela miezi 5 mimi na wenzangu mpaka tukatoka, tukitoka gereza, tukatoka gerezani. Tumekuja raia, mamangu akanitafuta tena akasema, kuja hapa kijana wangu, mimi sina ubaya na wewe, mimi nataka uwe mtu wangu hapa mtaani, tulinde mtaa.
Asanteni. Asante, makofi kwa ndugu Mkala.
Ni wakati huo huo ambapo viongozi wa dini pamoja na washikadau wengine walijitokeza na kumuunga mkono Mama Mwanajuma ambaye alisema kupitia ushirikiano na viongozi wengine wataingia mitaani zaidi ili kuwatoa vijana kwenye uhalifu kwa kile alichokitaja kuwa ni kuwaweka vijana katika njia zinazostahili katika jamii ili kudumisha amani.
Tulikuwa tumeanza program tayari kwa sababu ya muda, na tuko na baadhi ya stakeholders, key stakeholders ambao wametutembelea na tulikuwa tunawapa muda ili waweze kuongea na wananchi, tukiendelea na program hivyo hivyo.
Mama Shamsa alianzisha ili atafute namna ya kuwaleta karibu, awapatie kitu ya kufanya ili waachane na ile njia ya zamani. Maana unapojaribu kusaidia mtu, muoneshe njia ingine. Huwezi kusema acha na hujamwambia utafanya nini.
So far tumepata hotuba ya bodaboda, watu ambao wanaishi na ulemavu, Dreams You Said ama Jitegemee, Collaboration of Women Development, na pia sasa tunaita Amke.
Amejaribu, lakini tunataka sasa tusaidiane wengi. We bring in more ideas. We diversify. Kama wanaosha magari, ni nini ingine wanaweza fanya as a group ili wasaidie. Maana magari pengine si mengi ya kuosha in a day, the income will not be enough.
Hawa ni mashirika ambao wametushika mkono kuhakikisha kwamba tumehudumia wananchi vizuri and also to address zile masuala ambazo zinatupa changamoto kama wakaji wa Kadzandani.
So sasa tunatakana tuweke vichwa pamoja, tuone nini ingine tunaweza leta on board ya kuwafaa. Maana hawa ni watoto wanahitaji guidance, na guidance ni sisi wazazi.
Karibu Tina. Sasa imebadilisha.
Tunapopanga mikutano, tunapanga mikutano ya vijana, tunawaleta pia wachungaji na ustadhas na ustadhi ili waweze tukakuwa pamoja kama viongozi wa dini, tuzungumzie itikadi, tuzungumzie mambo ya vijana katika mtaa na yale yanayoendelea. So mara mingi tunakuanga na mkutano ya vijana, mkutano ya watoto, mkutano ya wamama na hata wachungaji. Tumeanza kuwaleta na tumekuwa na training katika ile kuishi pamoja, pia katika amani, pia katika dini mbili pamoja.
Nikiripotia runinga Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Joseph Lewa.